Ondoke. Eh bwana, mambo vipi? Hii hapa ni Singida Tanzania na hii ni Teembo TV. Tuko maeneo ya Msufini hapa, tunaenda kuuliza maswali mawili matatu kutoka kwa wadau wanaopatikana hapa. Ni maswali fulani hivi chemsha ubongo, maswali fulani hivi ya kijanja janja, yanahitaji tumia akili nyingi sana. Eh bwana, unataka kujua nini kinafuata? Basi ambatana na sisi. Twende tukaone wadau.
Kama kawa.
Kama kawa, unaitwa nani?
Abu Huzaifa.
Nani?
Abu Huzaifa.
Abduldhifa. Eh bwana, hii biashara yako umeanza lini?
Hii hapa kitambo kitambo kidogo kama nusu mwaka hivi.
Una nusu mwaka? Aise? Biashara inaendaje lakini?
Kawaida tu.
Kama kawaida.
Yeah.
Mungu anasaidia yani.
Alhamdulillah.
Eh bwana, mimi naomba nikuulize swali moja. Ikitokea leo Mungu ameshuka anataka kusamehe dhambi yako moja kubwa uliyowahi kufanya. Katika dhambi zako zote, yani unajua akinisamehe mimi nanyooka. Dhambi gani?
Dhambi ambaye hata ni sijakuelewa labda.
Yaani ameshuka leo anakwambia bwana, mimi nataka nikusamehe dhambi yako moja. Chagua dhambi yako kubwa leo kufanya nikusamehe.
Dhambi mimi sina kumbukumbu, maana dhambi zinatokea hapa na pale.
Hauna kumbukumbu. Haya bwana, mama shikamoo. Mama tuongee basi. Mama yangu anaogopa kamera hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Amina.
Unaitwa Amina.
Eh.
Mama, ukiwa kwenye mashindano ya mbio ukampita mtu wa pili, wewe unakuwa mtu wa ngapi?
Watatu.
Unakuwa watatu.
Eh.
Safi, sema ndio.
Ndio.
Sema ndio.
Ndio.
Una muda gani hapa Msufini? Una wiki 2?
Eh.
Aise.
Eh.
Aya, hongera sana mama. Aya, Mungu akutangulie.
Amina.
Eh bwana, nilikuwa niko na mama hapo, nilikuwa namuuliza maswali mawili matatu. Ngoja tuendelee kushuka hapa taratibu. Tunaendelea kushuka huku tukiuliza maswali mawili matatu kwa wadau ambao wanapatikana maeneo haya Msufini. Ni soko kubwa kubwa kidogo hapa Singida, soko la Msufini. Mama, shikamoo. Una muda gani hapa Msufini?
Na miaka mingi.
Una miaka mingi?
Eh.
Umeanza kuuza siku nyingi sana?
Eh.
Aisee, nikuulize swali moja. Kitchen cabinet ni mboga mboga za aina gani? Kitchen cabinet ni mboga mboga au ni matunda? Eti mama, hauelewi chochote? Aisee, basi nikuulize swali lingine. Ngoja niende huku kwanza. Kwa mambo vipi? Mama, shikamoo.
Marahaba kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Mama Doi.
Mama Doi, una muda gani hapa Msufini?
Siku nyingi sana.
Wewe ni mtaalamu sana wa mboga mboga.
Ndio.
Unaonekana hivi kitchen cabinet ni mboga mboga au ni matunda?
Ni mboga mboga.
Ni mboga mboga. Kama zipi?
Mboga mboga za majani.
Kitchen cabinet ni mboga mboga za majani.
Ndio.
Okay, kwa mfano ulikuwa kwenye mashindano ya mbio, ukakimbia ukampita mtu wa pili, wewe unakuwa mtu wa ngapi?
Nakuwa mtu wa mwisho.
Wewe ukimpita mtu wa pili unakuwa wa mwisho. Safi, basi fanya hivi.
Eh.
Safi kabisa. Eh bwana, tuko maeneo Msufini hapa, niko na mama zangu wanafanya biashara, wanafanya mambo mawili matatu. Dada za saizi?
Salamu.
Unaitwa nani?
Nakula jamani, siwezi.
Unakula huwezi kuongea. Wanakupa jamani, nani hapa niongee naye? Eti mama. Ngoja niongee na mama. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Unaitwa nani mama?
Jina langu naitwa Mama Shafii.
Mama Shafii. Mama Shafii unaonekana ni mtaalamu wa kuuza mboga mboga hapa mjini. Una muda gani hapa?
Una muda mrefu.
Hivi kitchen cabinet ni mboga mboga za aina gani?
Nini?
Kitchen cabinet.
Sifahamu.
Ufahamu? Kwa mfano ulikuwa kwenye mbio ukampita mtu wa pili, wewe unakuwa mtu wa ngapi?
Mtu wa pili kufanyaje?
Yaani ulikuwa kwenye mashindano ya mbio ukampita mtu wa pili, wewe unakuwa mtu wa ngapi?
Wa tatu.
Unakuwa mtu wa tatu. Sema woyo.
Woyo woyo.
Hongera sana mama. Eh bwana, wewe alikuwa ni mama yangu hapa. Nilikuwa naongea naye mambo mawili matatu. Tunaendelea kutembea taratibu. Tukiongea na washikaji. Ngoja niongee na jamaa yangu hapa hivi.
Uhakika.
Bwana, hivi kwa mfano ulikuwa kwenye mbio ukampita mtu wa pili, wewe unakuwa mtu wa ngapi?
Ango unarusha sasa utakuwa
Utakuwa mtu wa ngapi?
Hilo swali lako wangu.
Swali gumu. Ah, potelea mbali. Mungu ameshuka leo, anataka kusamehe dhambi zako ulizofanya. Dhambi yako kubwa moja, chagua dhambi gani akusamehe?
Mimi yani siwezi kuchagua.
Hauwezi kuchagua.
Siwezi, dhambi ni za.
Dhambi ni zangu. Eh bwana, wewe poa mwanangu, sisi tunapita jamangu. Poa poa.
Bwana, niko na jamaa yangu hapo. Oya, mambo vipi?
Shwari na kweli fresh kabisa.
Kama kawaida. Oya, una muda gani hapa Msufini?
Ah, na kama mwaka mmoja na kidogo.
Una mwaka mmoja.
Eh.
Hivi siku 28 zina miezi mingapi?
Siku 20 ngapi?
28.
Ah, hizo siku 20 zina mwezi mjomba.
Hazina mwezi.
Hamna.
Kabisa.
Ah, siku 28 ziwe na mwezi.
Ukiwa kwenye mashindano ya mbio ukampita mtu wa pili, wewe unakuwa mtu wa ngapi?
Ndio. Nikampita.
Ukampita mtu wa pili, wewe unakuwa mtu wa ngapi?
Yaani nilikuwa mashindano ya mbio nikampita mtu wa pili.
Eh, wewe unakuwa wangapi? Eh?
Nilikuwa kwenye mashindano ya mbio
Alafu ukampita mtu wa pili, wewe unakuwa mtu wa ngapi?
nikampita mtu wa pili.
Eh. Jamangu anacheka. Ameshindwa kujibu. Basi kama umeshindwa kujibu, oya, wewe una kipaji gani?
Ah, mimi tu kipaji changu ni kucheza, ni kuchekesha watu fresh.
Hebu nichekeshe.
Eh?
Nataka unichekeshe.
Ah, mjomba chako ulivyo ngoli.
Jamangu ana kipaji cha nichekeshe basi. Mbona hujanichekesha?
Ngoja kuchekesha au?
Yaani usinishike, nichekeshe tu.
Eti ah, mjomba uko vizuri, umenepa nini fresh cheki kwa hivyo bila hilo koti.
Au sio?
Hakika hapo mwananchi.
Mimi Yanga.
Juzi juzi umefunga mtu, umemlambisha kitu kizito.
Ehe. Ah, kweli umenichekesha sana. Jamangu amenichekesha sana. Ila sema nini?
Eh.
Uko vizuri.
Yaani kuimba?
Unaweza kuimba? Eh.
Ah, kuimba naweza lakini sio sana.
Hebu lia kidogo.
Eh?
Hebu lia.
Mama.
Lia.
Eh.
Lia.
Jamaliza mjomba.
Ushalia. Haya, poa poa bwana. Tuko hapa Msufini, tunaendelea kupita maeneo haya ya Msufini tukiuliza maswali mawili matatu na wadau. Eh. Niko hapa na mama. Mama, shikamoo. Shikamoo. Jamani, mamangu anaogopa maiki. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Una muda gani hapa Msufini?
Na muda gani?
Eh.
Miaka 2.
Una miaka 2.
Eh.
Unaonekana wewe ni mtaalamu kabisa hapa, una siku nyingi sana.
Eh.
Hivi kitchen cabinet ni mboga mboga au ni matunda?
Nini?
Kitchen cabinet ni mboga mboga au ni matunda?
Sijui.
Haujui?
Eh.
Jamani, siku 28 zina miezi mingapi?
Siku 28.
Eh, zina miezi mingapi?
Mwezi mmoja.
Siku 28 zina mwezi mmoja.
Eh.
Una uhakika?
Haujafika.
Haujafika?
Eh.
Unajua kuimba mama?
Mimi sijui.
Haujui kuimba?
Mm.
Hauna kipaji chochote?
Eh.
Kweli? Haya mama, asante sana. Haya. Eh bwana, kwa kama hivyo tuko hapa katika eneo hili la Msufini tukiendelea kupiga story na wadau na washikaji. Wewe acha tuongee mwanangu. Mambo vipi?
Fresh.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Unasoma au vipi?
Good, eh.
Unasoma? Kidato cha ngapi?
Ah, niko chuo hapa.
Upo chuo?
Uhasibu hapa.
Ah, uko wasibu hapo. Safi sana. Huyu jamaa nilikuwa namtafuta. Njoo mwanangu usikimbie. Hivi ulikuwa ukiwa kwenye mbio ukampita mtu wa pili, wewe unakuwa mtu wa ngapi?
Kwenye mbio kampita mtu wa pili.
Eh, wewe unakuwa ngapi?
Unakuwa watatu.
Unakuwa watatu. Safi kabisa. Una kipaji gani wewe?
Ah, mimi?
Eh. Haujui kuimba?
Ah, uongo.
Niimbie nyimbo moja basi. Uongo. Poa mwanangu, hamna noma. Eh bwana, kama hivyo ndo tunaondoka kama ifuatavyo. Tuko hapa katika eneo la Msufini, lakini hapa pembeni niko na dada Savani. Naomba tuongee basi kidogo. Naomba tuongee. Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Ismaia.
Ismaia. Una mpenzi?
Eh, naye.
Unaweza kumtaja jina lake hapa?
Ah ah.
Kwa nini?
Siwezi tu.
Kwa nini hauwezi?
Siwezi wasiri.
Kama anaangalia nataka umtaje ili ajue kweli yuko mwenyewe.
Ah ah, siwezi.
Hawezi.
Mm.
Hebu ulikuwa kwenye mashindano ya mbio ukampita mtu wa pili, wewe unakuwa mtu wa ngapi?
Nikampita mtu wa pili.
Ukampita mtu wa pili.
Nikampita kiaja.
Yaani kwenye mashindano ya mbio, sawa? Wewe ukampita mtu aliyekuwa nafasi ya pili, wewe unakuwa mtu wa ngapi?
Mimi sijui.
Haujui. Una muda gani hapa Msufini?
Eh?
Una muda gani hapa Msufini?
Hapa.
Mm.
Sio muda mrefu sana.
Hivi kitchen cabinet ni mboga mboga au ni matunda?
Wapi?
Kitchen cabinet ni mboga mboga au ni matunda?
Kitchen cabinet.
Eh.
Mm-mm.
Haujui?
Mboga mboga wala sio matunda.
Ni nini sasa?
Ila sio mboga mboga wala sio
Ah, una kipaji gani wewe?
mimi. Mimi sina kipaji.
Mimi nataka tulie wote kwa pamoja hapa. Tulie hata dakika moja tu.
Mm-mm.
Hauwezi kulia?
Mm.